Kuna asilia namba 2 wote walikuwa ni majeraha. Yes. Ina maana baada ya red card alimrudisha kati Dickson Job akiwa anacheza pacha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Maana yake akamshusha Max pia Nzengeli kutoka winga ya kulia awe anacheza kama namba 2, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana Mudathir Yahya na Khalid Aucho ambao ndio walikuwa katikati kwenye viungo pacha, si ndivyo? Ilibidi Khalid Aucho apewe jukumu la kuto kupanda. Mudathir Yahya awe sasa anacheza kama vile analotate katikati na winga ya kulia. Kwa hiyo ukiangalia approach ya kocha ikaenda kufeli. Japo Dar es Salaam Young Africans wamecheza mpira mzuri wakiwa kwa pungufu, lakini yote kwa yote this is football.
Okay.
Lazima matokeo yawe kama hivi na mashabiki wa Yanga wasiumie. Mimi pia niliumia sana tarehe 19. Yote kwa yote hawa ni watani zangu. Tunaongea mpira afu tunakwenda kuzodoana kiutani.
Okay. Tarehe 19 watu walimlalamikia Kayoko. Leo mashabiki wa Yanga wanamlalamikia Arajiga. Pengine wewe kwa jicho lako umemwonaje Arajiga leo? Yuko 50 kwa 50 au amefiti 100%?
Mimi hapa ukiniuliza kama Sam Simba, mimi nasema kwamba Arajiga amechezesha mpira mzuri sana. Ila kama binadamu, kama binadamu kuna maeneo alikwenda kufeli. Tena aliwa favor Yanga Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona, ilikuwa Mudathir Yahya amemdondosha Jibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faul, lakini yeye mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongo bongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ameonekana Gamondi mara baada ya kupata ile kadi nyekundu kuamini zaidi viungo. Pengine umekiona kipi kwenye
Ndio maana nakwambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki huo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunafahamu inaenda kuchezwa Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inachezwa Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho, hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote hiki kilichotokea, ana haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ana point ya msingi sana, ana hoja ya msingi katika hilo yeye kama kocha, lakini sio kigezo sana cha kuweza kuja kukosa matokeo. Mimi naamini kitu ambacho kimeweza kumnyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa ya Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni zile mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizo pointi mbili, pia zinaweza zikawapa matokeo chanya sana.
Okay, bwana, shukrani sana.
Asante sana.